Karibu asilimia 248 mtoto ambaye amelelewa katika mazingira ambayo hakuna baba yuko katika hatari ya kujihusisha na ugaidi, kujihusisha na madawa ya kulevya, kujihusisha na uhalifu wa aina mbalimbali. Si hivyo tu, mama au mwanamke ambaye ni mjamzito asiye na sapoti ya mume wake katika kipindi chote cha ujauzito, ni rahisi sana mimba yake kuharibika au kuzaa mtoto ambaye ni njiti kwa karibu asilimia 48.1 kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa katika jarida la Pediatric and Teen Gynecology. Kwa ni rahisi sana baba asipokuwepo kusababisha madhara makubwa sana katika makuzi ya malezi. Sasa ziko aina mbalimbali za baba ambazo natamani tujifunze katika siku ya leo. Ukiweza kuangalia na kujifunza katika aina hizi, utajua wewe ni baba wa aina gani na ufanye nini ili kuweza kuzuia athari ambazo zinaweza zikatokea katika malezi.